Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hivi sasa Watanzania wengi wanafanya shughuli zao katika maeneo mbalimbali ndani ya jumuiya kadhaa kadhaa kama vile viwanda, ofisini, masokoni na maeneo mbalimbali ya watu wa jamii za kila aina. Katika mkusanyiko hiyo kuna watu wa dini tofauti, makabila tofauti, na ndani yake utani ni mojawapo ya jambo linalofanyika kila mara, huku shughuli za msingi za ndugu hawa zikifanyika na huu utani ukiwa utani mgundini. Gundi ni pahala pa kazi inapofanyika shughuli fulani, mathalan bandarini, sokoni, kazini na kadhalika. Kwa mfano, pahala ambapo vijana wa bodaboda wamekaa kungoja abiria wakiwa na pikipiki zao, eneo hilo ni mgundini. Na ndiyo baadhi ya Waswahili wanaamini kuwa hata neno mgodini, neno la asili ni neno mgundi, yani mgudini. Haya MwAnA kWeTu anayasema kwa faida ya wale wanaokipenda Kiswahili. Huku msikilizaji wangu, kumbuka kuwa MwAnA kWeTu ni mwalimu kitaaluma aliyejifunza kufundisha somo la Kiswahili na amelifundisha somo la Kiswahili miaka mingi tu, na ni mwalimu aliyesomea zile mbinu za lugha ya Kiswahili.
There's always just a chance for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
Utani hufanyika katika makundi makubwa manne. Kwanza, utani wa kabila na kabila, ambao huu ni utani maarufu sana nchini Tanzania. Utani wa pili ni utani baina ya wanaume na wanawake, na utani wa kubuzibuzi, yani kubuzibuzi. Lakini pia kuna utani ule wa michezo, ni ule utani wa Simba na Yanga, utani wa jadi.
Achua Kandanga, wafalme wa barabara. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kuoa naye. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kufunga ndoa ye. Lakini shemeji yetu we ulikataa katakata, Azizi asimuoe mdogo wako Mwaruka ye. Asimuoe mdogo wako aiaiya, eti sababu ya ulemavu walionao. Amekosa nini huyo? Asimuoe,
Msikilizaji wangu, nadhani itakuwa ni jambo la jema kama nitaeleza jambo hili kwa mfano zaidi ili msikilizaji wangu uweze kuelewa. Mwaka 1991 nikiwa mwanafunzi wa Tambaza Sekondari, niliwahi kumtembelea rafiki yangu anayefahamika kama Ibrahim Riguo huko Manzese. Mara nyingi na kusimulia sana habari zake ndugu yangu huyu. Katika makala zangu nyingi namtaja sana Ibrahim Riguo, ni rafiki yangu sana. Ndugu huyu sasa ni mkurugenzi katika wizara pale, wizara ya mipango, ni miongoni mwa wakurugenzi. Ndugu huyu siku hii tuliambatana naye hadi kiwanda cha nguo cha Urafiki, wakati huo kinafanya kazi kweli kweli. Hapa baba yake mzazi alikuwa akifanya kazi. Tulipofika getini kiwandani hapa, Ibrahim alijitambulisha kwa walinzi, na baada ya muda baba yake aliitwa na kufika na kuongea nasi pale getini. Ibrahim alikuwa anakwenda kuchukua pesa za nauli za kwenda shuleni. Watumishi wenzake mzee huyu walipokuwa wanapita, tulipokaa sisi, wakawa wanamtania mzee Riguo. Sema, mzee, kumbe una watoto wakubwa namna hiyo, sasa hivi utaitwa babu. Mzee huyu sasa ni marehemu, Mungu amrehemu huko alipo. Wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki walimtania bila uoga mzee huyu. Hili lilinipa picha kuwa mzee huyu alikuwa akielewana na wafanyakazi wenzake mno.
Haya yananikumbusha rafiki yangu Ferguson alinyanyasika na leo anatusaidia.
asimuoe mdogo wako aiaiya, eti sababu ya ulemavu walionao.
Aha. Yeah. Haya yananikumbusha rafiki yangu Haruna alinyanyasika na leo anatusaidia. Haya yananikumbusha rafiki yangu Haruna alinyanyasika na leo anatusaidia.
Asimuoe.
Aha.
Unajua utaratibu wa utani huko hivi, mtu hawezi kukutania kama hamna maelewano. Watu wanaotaniana ni wale tu walio na maelewano. Watu ambao hawana utani wana uadui. Mtu anapita na kuangalia tu anaenda zake. Tena anaweza akakuangalia tena kwa jicho baya au kukufyonya kwa sababu hakupendi. Lakini mtu anayekupenda akipita lazima atakutania. Bwana Makuga vipi? Vipi MwAnA kWeTu kwema? Jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, kwa sababu anakupenda. Mtu ambaye hakupendi anakupita tu, anaelekea na 50 zake.
Ndugu yangu, unamkataza mwenzio asiolewe kwa sababu ni mlemavu. Wewe huwezi kujua, umepanda basi hapa kuelekea Morogoro, kufika Kibaha umechukua bonge la mzinga, umevunjika mguu. Sasa tujue kwamba mumeo au mkeo akukatae au akupe talaka.
Miaka 9 baadaye nilitembelea kiwanda hicho tena nikiwa na mama yangu mzazi. Hapo tulienda kumchukua binti mmoja wa mjomba wangu ambaye alitokea Kondoa. Wafanyakazi wa kiwanda hiki walimtania mama yangu wakisema kuwa, mama, vipi tena unaacha binti huyu, unamwacha binti huyu uko jombani muda wote huo? Kwa nini? Wewe ni shangazi yake, ebo utakosa ng'ombe. Huku aliyemleta binti huyu akiwa alikuwa tumeambatana naye, akamwambia wale wafanyakazi wenzake wa Urafiki, jamani, wacheni vurugu kwa wageni wake. Wakati tunatoka mimi nikamwambia mama, hapa niliwahi kuja mwaka 91 na rafiki yangu baba yake alikuwa anafanya kazi. Hii pia ilinipa picha kama ile ile ya mwaka 1991 kwamba watu wanapendana, wanamtania yule jamaa tuliyemfuata yule, kumchukua yule binti yule dada yangu yule, kwa wanamtania kwa sababu walikuwa wanampenda. Aina hii ya utani inaenda mbali zaidi hadi inawaingiza Watanzania wenye asili ya bara Asia kama vile Waarabu, Wahindi, kwa watu wanawatania. Utasikia, hey, wewe iko baniani, leta hii.
Kwa hiyo utani unakuwa pale, hakuna uadui. Mtu kama anafanya kazi na wewe anakuogopa, hawezi kukutania, atakukalia kimya tu. Hapa utani huwa kama nilivyosema, anakwenda mbali, unakuta makundi kama ya Wahindi, Waarabu, Wasomali kutoka maeneo mengine, Wapemba wanataniana hivyo, na watu wanataniana vile, maanake huo ni udugu. Na ndipo misemo mbalimbali inakuja, misemo na au methali kama vile baniani mbaya kiatu cha kidao.
Tutafika mbali.
Mheshimiwa funga mtama, sikia maneno eh. Hapo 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 sasa, hapo hapo. Mimi sisemi, sikia mwenyewe. Mimi sisemi Lomari Saidi wa gereji Chamota Gayana.
Oh, wapi Dula? Dula oh!
Haya haya, wazee kwa vijana, wana wa Yombo Kilakalao, Sharp Corner. All right.
Aina nyingine ya utani mgodini ni ule wa baina ya wanaume na wanawake. Utani huu makazini na kwenye biashara ni mkubwa sana, masokoni ni mkubwa sana. Wanaume namna walivyo huwa wazungumzaji wa habari za watu kwa kupiga kelele bila aibu yani. Kwa katika vikao vyao huzungumza uzuri wa mwanamke fulani, namna alivyo, maumbile yake, kama yanawavutia au la. Anaweza mtu kupita mwanamke ghafla, maneno kadhaa yanaweza kutamkwa hadharani kabisa: mashallah, ongera, Mungu fundi, kaumbika, ya Rabbi nafsi, masala le, la haula la kwata, wazazi wake walifanya kazi na mengine mengi. Msikilizaji wangu, ukumbuke MwAnA kWeTu fundi sana wa kusifia kina mama, lakini kwa siri siri. Ukisifia waziwazi MwAnA kWeTu ni hatari, sheria inaweza ikakusomba.
Angamae Iringa mbali, lakini tutafika tu. Ujumbe kwa njia ya muziki, Mheshimiwa Muziri
Wanaume wengine wakitoa milio ya sauti kama vile kuguna, miluzi, kukohoa, vicheko na ishara za macho, sura na kadhalika, kuonyesha ishara ya utani huo kwa mwanamke. Japokuwa vitendo hivi vilifanyika na vinaendelea kufanyika nyuma ya sheria, lakini kandoni kuna sheria ile ya makosa ya kujamiana ya SOSPA ya mwaka 1998 aliyesaini ndugu yetu Benjamin William Mkapa tarehe 1 Julai 1998. Sheria hii, msikilizaji wangu, inaambatana na kanuni ya adhabu ambayo inasisitiza haya: mtu yeyote mwenye nia ya kumdhalilisha mwanamke na kutoa neno lolote, kutumia sauti yoyote au ishara au kuonesha kitu chochote ikiwemo viungo chochote cha kike au cha kiume kwa nia kwamba maneno hayo au sauti hiyo isikike au ishara au kifaa hicho kionekane na mwanamke au kuingilia faragha ya mwanamke, atakuwa ametenda kosa la udhalilishaji wa kijinsia. Ukiyasikiliza haya, kumbuka nali Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ina majaji wanawake 13. Mahakama Kuu ya Tanzania ina majaji wanawake 40. Msajili mkuu wa mahakama Tanzania ni mwanamke. Naibu wasajili wanawake ni 40 ni wanawake, huku mahakimu wa kazi 608 nchini Tanzania wanawake. Nako mahakama ya mwanzo mahakimu wanawake ni 84. Katika nafasi za maamuzi za mahakama hali ndio hiyo. Msikilizaji wangu, kumbuka na sheria hiyo ya makosa ya kujamiana SOSPA. Mwanakwetu kuwa makini jambo hili, akipelekewa mheshimiwa hakimu au jaji mezani mwake kibindoni, kuna wafanya maamuzi hao 786, yani majaji 13 mahakama ya rufaa, majaji 40 mahakama kuu, msajili wa mahakama mwenyewe mmoja, naibu wasajili wale 40, mahakimu wa kazi 608, nako mahakama ya mwanzo mahakimu wanawake 84, jumla ya kuu inakuwa 786. Kumbuka hilo, na sheria inasema hivyo. Mwanakwetu hapo hautakuwa salama. Je, unadhani jahazi lako litakuwa salama? Mwanakwetu, jahazi litazama. Mwanakwetu ana matumaini makubwa kuwa idadi hiyo ya wanawake katika ngazi ya mahakama inaweza kusaidia jambo moja: uelewa mpana wa utani katika jamii, kwamba sheria inaweza ikaja kwa kutumilia utani. Hivi hivi mwanakwetu akamwona mwanamke amependeza, akimsifia mheshimiwa huyu, au katika hao 780 na ngapi sijui hao, mwanakwetu akamsifia mmoja, atakuwa amefanya kosa gani? Na Mwenyezi Mungu fundi, ufundi wake Mwenyezi Mungu unaonekana katika kuwaumba wanadamu. Kwa nini iwe kosa mbele ya sheria? Je, akina mama hawa hawapendi kusifiwa? Je, hawa wanawake 786 katika ngazi ya maamuzi ya mahakama ya Tanzania kwa majukumu yao yalivyo, je, wanaume wanapaswa kuwaogopa?
Ninachoweza kusema hata feedback tunayoipata, watu wanaridhishwa pia zaidi na maamuzi ambayo yanafanywa na mahakimu au majaji wanawake. Kwa hiyo hiyo haionyeshi kwamba tunaendeshwa kwa hisia, ila tuna namna ya kipekee ambavyo Mungu ametuumba kuweza kuangalia mambo katika jicho la tofauti. Na ndio maana tunashawishi kwamba wanapokuwepo wanaume lakini akiwepo na mwanamke au akiwepo wanawake pale, anaweza kusaidia kupata tafsiri sahihi. Kama nilivyosema kwamba sio kwa ajili ya kupendelea, hatutaki idadi kubwa au sawa kwa sawa kwa ajili ya kusema tunataka kupendelea watu wa aina fulani, lakini kuna namna ya upekee ambavyo sisi tunaweza tukatazama. Lakini ninachoweza kusema kwamba wanawake wana uwezo sawa na wanaume. Kinachoangaliwa tu ni uwezo katika nafasi za uteuzi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu kama ulivyosema tulikotoka na tulipo sasa ni tofauti sana, lakini pia tunajivunia kwamba katika muhimili ngazi ya msajili mkuu ni nafasi kubwa sana. Na sasa hivi ni mara ya pili tunakuwa na msajili mkuu mwanamke. Kwa hiyo na yeye kimsingi ni kama ni engine ya utawala katika mahakama nzima ya Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo hata sasa tunaweza kujivunia kwamba tumepiga hatua na tupo tunakwenda vizuri. Changamoto ambayo ipo bado kwamba hata kwenye kusajili vyuoni idadi ya wanawake ni ndogo katika tasnia ya sheria mathalan kuliko wanaume.
Wanawake walio wengi katika ngazi ya mahakama miongoni mwao wanaamini haya.
Kimsingi hakuna athari mbaya kwa sababu mimi nilianzia kwenye uhakimu. Kwa hiyo sisi tunaongozwa na tunasema a code of conduct.
Kuna miongozo ambayo ipo inatuongoza kutaka ni namna gani ambavyo tunaweza tukajiconduct hata katika jamii. Kwa hiyo athari hakuna, kwa sababu ndio mfumo wa maisha ambao tuko nao kila siku. Labda tu kipekee inakupa kuwa makini na aina ya watu ambao tunaishi nao kwenye jamii, asitake kutaka kupata faida kwa nafasi ambayo uko nayo. Labda hicho ndio ambacho nataka niwaambie kwamba sisi ni watu kama watu wengine kama kawaida tu. Kwa hiyo tunaishi kawaida. Kwa hiyo hata ambaye anadhani kwamba amemuona mtu anayemfaa basi aone fahari tu kwamba amepata. Tunapokuwa nyumbani kwa kweli sisi ni watu wa kawaida kabisa. Tunajua jinsi ya kutofautisha kwamba hapa ni ofisini na hapa ni nyumbani.
Wanadai kuwa kwamba wao wanaongozwa na maadili ya kijaji na ya kimahakama ambayo yanawataka wawe hivyo, na ndio mfumo unataka hivyo, na ndio mfumo wa maisha. Mtu asitumie ujaji wake ama uhakimu wake kwa manufaa yake, lakini wanaamini kwamba wao ni binadamu kama walivyo binadamu wengine.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu naufia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizadi pigo. Nikikukabidhi moyo wangu naogopa nikikukabidhi moyo wangu. Neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, nina wasiwasi ayo, naogopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea hayo mapenzi ya kioo.
Hoja hii ya watendaji wa mahakama zetu na utani wa wanaume na wanawake ndio inanibeba msikilizaji wangu Mzega Mzega kutazama upande wa utani wa wanawake kwa wanawake wenyewe. Utani huu ni jambo la siri sana, kwani linazungumzwa mno tena na vikao vyao kina mama huwa vinakuwa vya muda mrefu sana kuliko vikao vya wanaume. Wanaume wanakaa dakika chache, wanaongea dakika 10, 15, 20 wanaondoka. Lakini kina mama wanatumia muda mwingi sana kujadili mambo yao kwa siri, lakini wanasimuliana mambo yao ya siri. Unaweza ukasikia mie yule amenitaka, hata mie amenitongoza, hata Jeni, hata Asha, hata Mariamu, hata Joyce, hata Doris, hata Grace, yule anataka kutuchezea. Mwingine anasema piga chini huyo, hana maana huyo. Kwa mwisho wa siku muungwana huyu ataishia kusimuliwa vibaya tu kwa na wala hawezi kuila nyama japokuwa kisu anacho. Huku wanawake hutumia ishara kumng'ang'a mwanaume mwenye tabia mbaya, japokuwa wanawake wao ni mara chache kutumia sauti. Kasikia shoga anakusalimia rafiki yako, kumbe kapita mtu ndo anang'ong'wa kwamba kakusalimia rafiki yako, au jana nimekutana naye bwana, ndio anakataa kukupa salamu. Kumbe shoga huyu anayekutana naye pengine ni wewe unayepita, ama njia huyu ni wewe unayepita hapo. Je, swali ubaoni kwa siku ya leo ni kuwa ndio maana baadhi ya makosa ya utani hadharani yameingizwa katika sheria ya makosa ya kujamiana? Au ndio maana wanawake wanapenda mambo yao ya sirisiri huku maisha ya wanaume yakiwa ya waziwazi, huku wote wanaume wanasimuliana na wanawake wanasimuliana, huku wakitoa maneno ya dhiaka kwa pande zote mbili.
Mimi mwenda pole ninakuja, msafiri kakiri, walisema Waswahili, nenda ukitizama mbele na nyuma. Moyo wanidunda, nywele zanicheza kwa uga wa safari ya kutafuta maisha mazuri.
Aina ya tatu ya utani mgundini ni ile ya kubuzibuzi. Hapa wafanyakazi wanaofanya kazi pamoja huwa wanapanga miadi kadhaa ya kukutana, huku wakinywa pombe kwenye vikoba na mikusanyiko mingine baada ya kazi. Utani huu unafanyika hasa hasa watu wakiwa na pesa zile tarehe za mishahara, tarehe 21 mpaka tarehe 31 na hata tarehe mosi mpaka tarehe 5. Hapo walio wengi huwa na fedha kwenye mifuko yao, kwa hiyo huenda kufanya vikao vyao. Utani huu mara chache mno unafanywa na wanawake wenyewe kwa kuweka mijadala ya kukutana, bali kuwa ni baina ya wanawake na wanaume, na hukutana na kupiga stori nyingi sana, na wengi wao huwa wanakunywa pombe. Katika utani huu wale walevi komba, yani wale walevi sana, wale vikomba wale huwa hawatakiwi, kwani wakati wa mazungumzo haya wanakuwa wameshalewa. Sasa hawa kwenye mazungumzo wanakuwa hawana, sababu akishalewa anasinzia. Kwa hiyo ni aina ya tatu ya utani.
Najikaza kiume na kwenda na wapisha wenye haraka, waje wapite, mimi naja taratibu. Safari ni hatua.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika msikilizaji wangu umeelewa aina hizo za utani kwa mifano ambayo MwAnA kWeTu nimejaliwa kukupa siku ya leo. Kikubwa na la msingi, wanawake kwa wanaume wote wanapenda utani, lakini kinachotofautisha ni ule usiri na uwazi. Wanaume ni wawazi sana, wanawake wanafanya mambo yao kwa siri. Basi MwAnA kWeTu siku ya leo naishi hapa. Makala ijayo nitamalizia juu ya utani michezoni ambayo unafahamika sana na wengi, na hizi ndizo habari zile za Simba na Yanga, watani wa jadi na nini, ndio zinakutana hapa. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, fundi wa kusifia wanawake kisirisiri. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Uhangaike ili ufanikiwe, basi nitasafiri kila pembe, ipo siku Mungu atanisaidia. Kakiri, mwenda pole mama yeye,
Mwenda pole ninakuja, nawapita wale warudio naendao kwa haraka.
mwenda pole ajikwai, akijikwaa haanguki, akianguka haumii, kuumia kwake kidogo tu.
Kweli bwana.
Kakiri, mwenda pole mama yeye,
Mwenda pole ninakuja, nawapita wale warudio naendao kwa haraka.
kwa kuwa duniani uhangaike ili ufanikiwe, basi nitasafiri kila pembe, ipo siku Mungu atanisaidia. Kakiri, mwenda pole mama yeye, yeye.
Nawapita wale warudio naendao kwa haraka.